Kumekucha, Makabi Lilepo ajiondoa Al Hilal. Yanga sasa yasikiliza yagawa dozi Afrika. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Karibu katika Spotika Magazeti, sehemu pekee ambayo unapata kufahamu yale ambayo yameandikwa ama yameripotiwa kwa ukubwa kabisa kupitia magazeti ya michezo ya siku husika hapa Tanzania, ambapo leo hii kama ilivyo ada, mkononi mwangu ninalo gazeti la michezo la Mwana Spoti siku ya Jumatatu leo ya Agosti 21, lakini pia ninalo gazeti la michezo la Champion Jumatatu ya Agosti 21. Na moja kwa moja nianze na gazeti la michezo la Mwanaspoti leo Agosti 21, ambayo lina habari kubwa kabisa inayosema kumekucha, Lilepo ajiondoa Al Hilal. Yanga sasa yasikilizia yagawa dozi Afrika. Ikumbukwe jana Young Africans walishuka kwenye uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, Dar es Salaam kuvaana na kikosi cha Asas ama Ali Sabeh Asas kutokea kule nchini Djibouti, ambapo matokeo ya mchezo huu yaliisha kwa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mchezo ambao kikanuni Young Africans walikuwa katika uwanja wa ugenini dhidi ya Asas. Lakini pia ipo habari kubwa kabisa ikieleza kuhusiana na Makabi Lilepo. Ikumbukwe Makabi Lilepo ni miongoni mwa mastaa ambao wamekuwa wakiwindwa na Young Africans kwa takribani madirisha matatu sasa, tangu dirisha dogo la msimu uliopita, dirisha kubwa, lakini pia dirisha kubwa hili ni miongoni mwa majina ambayo yametajwa kuhitajika ndani ya Young Africans, lakini mara kadhaa dili hilo limekwamishwa kwa sababu mbalimbali, huku ikielezwa miongoni mwa sababu zikiwa mahusiano ya Lilepo na kocha mkuu wa Al Hilal ambaye amewahi kuwa kocha mkuu wa Al Hilal kwa maana ya Florent Ibenge. Sasa taarifa inajieleza kwamba Makabi Lilepo amejiweka pembeni Al Hilal. Young Africans hii ni nafasi kwao ya kumchukua. Je, watafanya maamuzi gani? Ni swala la kusubiri na kuona. Lakini taarifa za ndani kabisa ndani ya kikosi cha Young Africans zinaeleza ya kwamba Young Africans wako kwenye mpango wa kusajili striker mpya ili kuja kuziba nafasi ya Fiston Kalala Mayele mara baada ya mastriker waliosalia kwa maana ya Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda kuonekana bado hawana nafasi ya kukidhi lile pengo ambalo ameliacha Fiston Kalala Mayele. Lakini pia hata Hafidh Konkoni ambaye amesajiliwa pia na yeye anaonekana kupata wakati mgumu ndani ya kikosi cha Young Africans kuzoea mazingira na huenda akahitaji muda zaidi. Hii inafanya Young Africans sasa waangalie uwezekano wa kumpata Makabi Lilepo. Simba gari limewaka, ikumbukwe Firi ameanza kutupia huko Baleke kama kawa. Lakini pia taarifa nyingine mbalimbali zipo katika gazeti hilo la michezo la Mwanaspoti, ikiwemo kipa aiponza Azam FC. Lakini ukiachana na gazeti la michezo la Mwanaspoti, nimeweka wazi pia niko na gazeti la michezo la Champion leo Jumatatu. Habari kubwa ni hawa Yanga wana balaa hao, Aziz Ki atupia bao la kiufundi, Wajibuti wapigiwa pira biliani watafutana. Lakini Kramo azua gumzo Simba, mpaswa kichwa Brazili, afumua kikosi Hispania, wabeba kombe la dunia, kibabe Firi avunja ukimya Simba. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.